Hapo kuna vitu navipitia, bora tuondoke. Twende tu baby, twende bana, hapa ikishaingia shetani.
Kwa sababu mimi najua furaha dadangu ni wewe.
Nafurahi kwa kulitambua hilo kwamba mimi ndo usingizi wa dada yako, lakini dharau zako ulizokuwa unaleta siku ile kwamba ho mi nalelewa, si ndio? Unauliza mpaka miaka hivyo, unanijua mi nimetoka wapi? Unauliza eti mi nina miaka mingapi? Ili nini? Ulikuwa unataka ugundue nini? What provide you can avoid, yaani nini ulichokuwa unataka ugundue? Ndio maana nikakwambiaje, usiulize miaka. Wewe si unataka nirudi nyumbani?
Ndio.
Basi tuingie ndani dakika moja, nikuonyeshe kitu kinachofanya dada yako asilale au ananiwaza mimi. Hata dakika hii nikuonyeshe jinsi gani mimi nilivyobarikiwa. Sisi tumesusiwa mjomba. Mimi nimekulia miogo, viazi ndio vyakula. Chipsi nimeanza kuja kula juzi da kwa sababu ya shida. Kwa hiyo mimi kuanzia kiini cha maisha yangu ni miogo, na unavyojua miogo. Kwa hiyo naomba twende ndani dakika hii nikakuonyeshe ni jinsi gani ninavyomsulubu dada yako mpaka.
Subiri kwanza. Kwa unamaanisha niende ndani kufanya nini sasa?
Wewe si ulisema mimi nina miaka mingapi? Sasa leo ndo nataka nikakuonyeshe kadi yangu ya kliniki na cheti cha kuzaliwa. Nikakuonyeshe kwamba mimi ni mwanaume wa namna gani, mpaka dada yako anaenda kukopa hela kwenye vikoba ili mimi nile nishibe. Ni kwa sababu mimi mwenyewe napeleka moni. Yaani navurugaga nyasi mpaka anachanganyikiwa. Sasa twende ndani dakika hii. Alafu wewe utakuja utampa jibu dadako, alafu jioni mimi utanikuta naangalia TV. Wala hamna shida.
Yaani kweli Juma wa. Hivi Juma za kwako zinatua? Kwa hiyo mimi kutoka nyumbani kwangu kuja kukuomba msamaha, umeniona mimi punguani hamnazo za hazitui kabisa. Si ndio? Tena ukome. Yaani mimi kuja kukuomba msamaha hapa usinioni kama za kwangu hazitui. Nimekuja kutafuta usalama, lakini sio kwa staili hiyo usalama wako unaotaka wewe.
Basi we kama hutaki kufanya mapenzi we nenda bwana.
No.
Nikusamee hivi hivi, kuna msamaha bure. Nimekuwa Yesu mimi. Hata Yesu hajamsamehe Yuda mpaka leo.
Niambie mwenyewe. Unanawili.
Shemeji yangu.
Unalishwa nini wewe?
Ungejua hata nilionayo, usingeongelea habari za mwili.
Ah, hayo ya kawaida, maswala ya kuwa nayo au maswala ya matatizo matatizo, shida ndogo ndogo katika maisha ya kupambana nayo. Vipi lakini mnaendeleaje? Vipi mume wako?
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Lakini we mume wangu unayemzungumzia kwa sasa hivi amekuwa ni dhahabu.
Dhahabu?
Ndiyo.
Unapoongelea dhahabu unamaanisha nini? Kwa mume wako siku hizi amekuwa mawe.
Namaanisha kuwa mume wangu hapa nyumbani hayupo. Tayari ashapata mwanamke huko nje, kamlaghai. Kaondoka kwangu.
Mwanamke aliyoteka moyo wake.
Ndiyo.
Ah, hivi hicho unachoniambia uko serious au ndo unataka kunitania tu?
Yaani mwanaume mpaka anachukua jukumu la kuchukua nguo ndani anaondoka. Basi wewe kahama. Na mwanamke aliyomrubuni ni dada mmoja anaitwa Zuu.
Zuu. Zuu. Hivi ni huyu Zuu naimfahamu mimi au ni huyu Zuu matatu?
Shemeji yangu huyo huyo.
He?
Huyo huyo. Ndio kauteka moyo wa mume wangu.
He, kweli. Sasa sikia. Yaani shemeji, mambo haya kama yamefikia huko, mimi nahisi kuna mtu wa kumshirikisha jambo hili. Ya, nahisi kuna mtu wa kumshirikisha jambo hili. Na naamini mtu huyu anaweza akaleta suluhisho. Hebu jaribu kuongea kwanza na kaka.
Ni kweli shemeji yangu, pia hilo wazo ni zuri. Na jana nilikuwa naye hapa nyumbani.
Shemeji, unataka kuniambia kwamba hata kaka anayajua haya?
Ndio.
Ehe, yeye kasemaje labda?
Nimeweza tu kumuelezea matatizo ya ndugu yake. Ameniambia atakaa naye.
Mimi naamini atayashughulikia kabisa, naamini atayashughulikia na yataleta tu majibu mazuri.
Na Mungu ndio muweza wa kila kitu, ndio tunamtegemea.
Yeah. Basi sawa, mimi sitokuwa mkaaji sana, si unajua masuala tena ya shughuli shughuli zetu.
Sawa.
Nikapambane kwanza na maisha.
Haya, si tupo.
Eti eh? Basi sawa.
Habari yako?
Salama.
Nilikuwa na shida na Jali.
Kwa hiyo hapa nimeweka bango nimeandika kwamba Jali iko humu ndani.
Sasa mbona unanijibu hivyo bwana? Unanijibu kwa kukosa heshima? Mimi nimepita nyumba ngapi hapa mpaka nimeamua kuja hapa? Mimi najua Jali anakaa hapa. Na wewe umemuoa Jali.
Kwa hiyo umesoma location au map yako imekusomesha moja kwa moja mpaka ufike hapa kwamba Jali yuko humu ndani. Haya, ingia humu ndani. Ah, wewe samahani sana. Tena unajua mimi wewe nakuangalia muda mrefu. Kila siku Jali, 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 Jali ndo nani? Una hicho hicho unachokuja kukipataga hapa au kuna kingine?
Sasa mimi kipi nifuate kingine? Mbona unanikosea adabu?
Ah, sema.
Mimi nimekuja hapa kumwambia kumfuata Jali kwa sababu ya mkewe. Mimi sina kingine ninachokifuata hapa. Nilichokifuata namuhitaji Jali. Unakuwa mwongeaji wa vitu ambavyo havina mantiki yoyote. Nini maana yake lakini?
Nisikilize, wewe ni mwanaume rijali na unatakiwa huo unajiamini. Kama una shida sema, funguka. Kama unataka sema.
Yaani mimi nina shida na wewe?
Ndio.
Kwa kipi? Nikutake kwa kipi malaya wewe?
Hey, mimi malaya.
Wewe ni malaya.
Sasa mbona umezunguka nyumba zote umekuja hapa? Ulichokuwa unakitaka kitu gani? Kama unataka mzigo sema.
Ah, nani atake mzigo wewe? Yaani hata kama mimi kuli siwezi kubeba mizigo kama hiyo. Yaani na ukuli wangu wote siwezi kubeba mizigo kama hiyo. Kwanza huna vigezo. Mimi sipendi mwanamke ambaye anaongea ongea tu, anaongea vitu ambavyo mimi havininufaishi. Mambo hayo anayaweza Jali na ndio maana uko naye.
Maneno ya mkosaji, ya mkosaji hayanikoseshi raha ya kunywa maji. Ukitaka utaingia, ukitaka utaacha.
Sasa aliyekosa nani, mimi au wewe? Huyu dada vipi huyu? Jali! Wewe Jali wewe. Jali! Ah.
Nikwambie kitu.
Niambie.
Mimi naona katika haya mahusiano tunakoelekea, mimi naona bora tuachane tu. Kwa sababu mimi nimechoka. Kila ninapokwenda vita, nikienda huku vita, nikirudi huku vita, jamii inanichukulia mimi vibaya. Yote 9-10. Red handed ananiambia, oh, achana na Jali, Jali ana familia yake, ana mke wake, kwa hiyo unaiharibu familia yake. Alafu isitoshe wewe ni malaya tu.
Zuu, naomba usikize mimi. Sawa. Hebu simama.
Nisimame bibi au nikae na mbona nichanganya?
Ah, basi kaa. Sawa. Kaa kwanza, kama niko kaa mimi. Okay. Zuu, naomba usikize kwa makini. Sawa. Jua anayekupenda ni mimi na wala sio mtu mwingine. Sawa.
Naelewa.
Unajua siku zote wanadamu wameumbiwa kuongea. Alafu isitoshe mdomo walipewa wao kwa ajili ya kuongea na si kula tu peke yake. Kwa hiyo kuongea ni hulka mama. Sawa.
Nakubaliana na wewe unachokiongea, lakini baby, wewe ndo behind na wewe ndo final say. Kwa msimamo wako ndo kila kitu baby.
Endapo wewe utakuwa na msimamo na kuwa vizuri, basi haya yote hayawezi kuwa na watu wote watanyamaza kimya. Ni wewe.
Zuu, mimi naelewa. Lakini tambua kwamba mimi ndo nakupenda na wala sio wao. Sawa? Kwa mimi ni mwana wangapi hadi nije kwako wewe? Siku zote wanadamu, siku zote wanadamu ni watu wenye roho za kwa nini Zuu? Tambua nakupenda. Hata huyo wanaomtetea wao, mimi ndo najua ninachokipata kwako ni kipi. Nafika mama. Sawa? Nafika. Kwa hiyo naomba usiwasikilize wao. Sikilize mimi, naomba utie masikio yako pamba mama. Ila uache tu upande mmoja tu wangu ambao utasikiza mimi peke yangu. Zuu. Zuu. Kwambia kitu hapo. Nakupenda. Hata mwana kupotea.
Najua, najua.
Sawa.
Na ndio maana hata mimi nimekuambia uachane na wewe mwanamke wako, nakupa final say ya mwisho. Ukishindwa utaniacha.
Asante.
Odi. Odi. Wenyewe. Odi.
Wewe vipi? Mbona unagonga mlango kama uko polisi au serikali za mitaa?
Zuu, kwani mimi nimekuja kwa ugomvi hapa?
Sasa umekuja kwa mtu, gonga kiustaarabu, shida sio vurugu. Haya, unasemaje?
Nimekuja kumchukua mume wangu.
Haya, ngoja nakuitia nakuja.
Nikusaidieni?
Nimekuja kufuata mume wangu.
Kwa sikia nimepotea.
Sina maana hiyo. Ila tokea jana hujalala nyumbani. Leo mpaka saa hizi hujarudi nyumbani. Ndio maana nimeona nikufuate.
Hivi unachukulia mimi mtoto au? Sikia wewe, mimi ni mtu mzima na nina akili zangu timamu. Sawa? Na kila ninachokifanya nakijua. Sasa acha tu nikwambie. Sitorudi nyumbani na wala sitokuwa na muda wa kurudi nyumbani. Sawa?
Hapo hapo mume wangu. Hivi mwanamke unajitambua kweli wewe? Eh? Udhaifu wa mwanaume uko kwangu mimi. Kama unamtaka mumeo, ongea na mimi vizuri ndio utampata mume wako. Wewe haujielewi. Alafu by the way, wewe mwenyewe udhaifu wako wewe ndio unakufanya mpaka unamkosa bwana. Haujielewi wewe mwanamke, huna akili. Huwezi kushindana na mimi. Mimi ndio nimeshika makali, wewe umeshika mpini. Utaniwezea mwanamke hujielewi, hayawani mkubwa wewe. Na utaishia hivyo hivyo mume wangu. Tuingie ndani. Vipi wewe umefundwa kweli wewe? Wenzetu mume wangu, achana naye hayawani.
Hivi ni kweli Jali huyu ni Jali yule ninayemfahamu mimi? Ni kweli ndugu yangu umeleta mabadiliko kiasi hiko?
Hivi Madebe wananishangaza. Sasa kipi cha ajabu sichokijua wewe? Au nimebadilika nini?
Yaani nilichokijua ni kwamba Jali umeolewa. Yaani Jali kweli umeamua kuvunja misingi ya wanaume, umeenda kuolewa.
Hebu nitake radhi bwana, kwanza unanikosea.
Sikukosei, umeolewa.
Sasa mbona umeanza matusi? Inawezekana wapi mwanaume aolewe?
Ndio wewe umeolewa.
Ah.
Na mimi sitoshe nimefika mkeo kanieleza kila kitu kwamba mume wangu kaolewa. Mimi kikweli imenistaajabisha sana. Mimi najua Jali wewe tuko na misimamo. Ni mtu ambaye unatakiwa usimamie misimamo yako. Umeacha ndoa yako, umeenda kuolewa. Ndio nini sasa maana yake Jali?
Kwa Madebe, mimi naona unaweza kunikosea. Sawa? Kwa sababu huwezi kuniambia mimi nimeolewa ile hali mimi ndo natoa huduma zote pale. Sawa? Alafu isitoshe natimiziwa kila kitu. Uje ambia mimi nimeolewa kisa nimetoka kwangu nimeenda kuishi kwa mwanamke.
Ndio maana yake kuolewa huko. Kwa hiyo umetoa utaratibu wa India unauleta hapa Bongo.
Ah.
Eh?
Au yako ndo.
Mimi nakushauri sasa ndugu yangu. Shemeji yangu pale alipo anashindwa kujidadavua, anashindwa kuishi vile atakavyo kwa sababu yako wewe. Umesitisha huduma, uko bize na huyo mumeo unayekaa naye. Sio mfumo mzuri. Rudi katika uhalisia wa wanaume wako. Achana na haya mambo ya kuolewa Jali.
Madebe, wewe sema usemavyo sawa. Ila ninachokipata mimi kule mimi ndo nakijua.
Unapata nini cha ajabu wewe? Unataka tu una najisi wanaume wako. Wewe ulitakiwa usimame misimamo uwe kama mwanaume na uliitwa mume. Unaenda kuwa mke wa mwanamke bwana. Mambo gani hayo Jali bwana? Rudi kwa mkeo bwana, unatudhalilisha wanaume wenzio.
Wewe kariri. Ila sasa subiri. Hivi punde tu mimi nitakuletea kadi ya harusi.
Mie acha kumtia unajisi wewe.
Eh?
Mimi nipokee kadi yako ya harusi wewe?
Ndio utajua.
Yaani kuolewa kwako nishirikishe na mimi? Mimi ninachokushauri sasa, rudi kwa mkeo. Ndio jambo la msingi. Hilo ndio jambo la msingi. Fanya ufanyavyo, ruka urukavyo, rudi ukabiliane na majukumu yako. Kinyume na hapo, utandawazi huu unakudanganya.
Madebe.
Yule changudoa tu, yule ni malaya kama malaya wengine. Yule ni mshenzi tu, anakutia katika dharuba la unajisi, anakutengenezea mazingira mabaya. Mfuska tu yule, anakuingiza kwenye uzinifu nao nakubali bwana. Mkeo muhimu sana. Utanikumbuka nakwambia, mkeo muhimu sana.
Utabaki hivyo hivyo vizuri vinakupita afu unashindwa kuvitumia. Hivi yawe. Hivi tabia vya ajabu ajabu mndani umeanza lini?
Tabia zipi hizo za ajabu ajabu?
Hivi umeanza lini hivi tabia vya kutoa siri zetu za ndani?
Mume wangu, ni siri zipi hizo za ndani nimezitoa humu ndani nikazipeleka huko nje?
Hujui eh? Hivi unaenda kumwambia nini Madebe?
Sasa hizo ndo siri za ndani jamani. Mimi nilimwambia Madebe kama rafiki yako.
Sikilize wewe. Hicho kitabia chako mimi sikipendi. Unasikia? Ole wako siku nyingine humu ndani Uje utoe yani neno lolote tu na kulipeleka nje. Ujue mimi na wewe ndio itakuwa basi. Maana siwezi kuishi na mtu ambaye ni mbea mbea. Umenisikia wewe? Umenielewa? Muone macho yake.
Mimi sina kingine zaidi ya zawadi tu hii. Nilikuwa naomba uipokee zawadi. Huenda hata moyo wangu ujisikie afadhali kidogo. Uvae ili upendeze zaidi.
Naomba uchukue tu mke wangu. Ndio hivyo mke wangu. Nimekuletea zawadi. Na imani utaipenda. Maana zawadi ni nzuri na kulingana uzuri wako jinsi ulivyo utashine na kupendeza. Kiasi kana kwamba kila akuonaye atapendezwa sana uzuri wako the way ulivyoshine. Unajua mke wangu ni mzuri sana.
Asante sana mume wangu.
Unapendeza. Uzuri wako ni mfano wa ua waridi lililopo kwenye kilele cha mlima, kilichozingirwa maua mazuri yenye kupendeza, ila pekee tu ndilo linaloonekana likishine zaidi ya mengine. Pokea zawadi hii hapo.
Asante mume wangu.
Utakuona leo wewe ulivyo.
Nenda basi ndani ukajaribishe. Nataka nikuone ulivyopendeza. Yawi.
Dinyo, si nimeshakwambia hizi nguo sizitaki. Ondoka nyumbani kwangu. Dinyo, naomba utoke nyumbani kwangu, mume wangu asije akakukuta hapa. Dinyo, ondoka kwangu, mume wangu asije akakukuta hapa.
Haki ya ndoa, haki ya ndoa. Dada nalialia, mume amebadilika, kidogo na kasirika, haki ya ndoa hakuna. Akirudi nyumbani vita, ugomvi, amani hakuna, yani kuzilazila, kununa nuna. Haki ya ndoa, mume mpende mkeo, haki ya ndoa, nayo panda ndo matokeo. Haki ya ndoa, huyu wako ni wako tu. Haki ya ndoa,